We Kabuje. We Kabuje. Kabuje. Kabuje mwanangu. Kabuje.
Naam.
Hebu njoo mara moja hapa.
Mbona mapema?
Wai, njoo mara moja.
Ah.
Fanya haraka.
Mapema.
Hebu fanya haraka.
Bwana mapema.
Hebu njoo kwanza hapa na maongezi na wewe machache. Wai haraka na maongezi machache na wewe.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Umeamkaje? Sasa kijana wangu,
Naomba niitie dadako Andi.
ninataka niwaje.
Andi. Andi.
Abe.
Unaitwa huku.
Mbona mapema mno na nyinyi?
Njoo bwana.
Marahaba, ujambo mwanangu. Sasa mwanangu, nimewaiteni hapa, nina safari. Safari ya kiserikali. Kwa hiyo naondoka mara moja.
Baba, mbona ghafla?
Ah, sio ghafla, ni dharura ambayo nimekuta hapo nyumbani, nikapata meseji ya dharura. Kwa hiyo naondoka mara moja.
Sasa
Unatuachaje?
Sio kuacheni. Nadhani pesa nishaweza kuachieni. Pesa si nilikupatia ile jana?
na maana pesa ulikuwa unanipa kabisa ndio kwamba kusafiri.
Ni ile pesa ambayo nilikupatia. Andi, kaka yako nilimpatia pesa. Anayo hapo. Nadhani matumizi yote ndani, kila kitu kipo. Kwa hiyo nitazingatia hapo hapo ndani hapo. Kila kitu kipo. Pesa ndio acheni ya matumizi. Sawa.
Kwa mzee unarudi lini?
Mimi hapa ninaenda kwa mwezi mmoja. Mwezi mmoja.
Baba, mbona ghafla hapo unaenda kwa muda mrefu?
Kabuje mwanangu, wewe ndio mkubwa.
Na baba.
Na kuachia huyu mdogo wako Andi. Umlinde hapa nyumbani. Mimi naondoka.
Baba wewe mimi nikutoa wasiwasi.
Hapo utakuta kila kitu kipo sawa.
Ndio.
Mimi niache mama huyu.
Basi mimi nitashukuru.
Hiyo pale hata utaki kuwa na wasiwasi hata kidogo.
Basi sawa. Hadi mwanangu, kuwa makini na huyu kakako.
Sikia mzee. Unamsikia mzee Andi?
Ndiyo.
Usigombane hapa nyumbani, naondoka. Haya, sawa.
Haya mzee.
Haya, sawa.
Ibu. Eh. Wewe nimekaa tu nyumbani au sielewi wala nini? Vipi baadaye kinachafuka? Eh. Kinachafuka? Ah, wewe mimi naibuka mzee. Naibuka. Mfululizo. Siku ngapi? Ah, baadaye. Nakuja mwanangu, baadaye mimi naibuka hapo. Hivi nipo Kiomboi ndani fanya mpango wa chai hapa afu niingie mtaani. Ah, poa, hamna noma. Ah.
Kaka unaondoka?
Eh, natoka.
Sasa unaondokaje kaka wakati hata chai hatujanywa?
Ngoja nicheke na
Na wewe kwani chai umekunywa?
Wewe mwana njaa.
chai na ngumu.
Sana. Mimi ndio njia ni utazidi jana sijala.
Kwa hiyo unataka
Eh, fanya mpango wa chai.
Basi twende mgawani.
Kaka mgawani. Mgawani tuende kufanya nini wakati kila kitu ndani kipo?
Sasa
Ah, wewe ushamba. Wewe ushamba.
wewe anza kupika, mimi nikae nisubiri unapika kiive. Msikia, sikia. Kenda kwa mantilie bwana. Chakula kipo tayari. Yaani kipo tayari kimeshaandaliwa. Huo muda nani? Si nje tu hapo na unaanza nini?
Twende tukale hapo nje nakula chapo. Unakula nini?
Chai na chapati.
Cha nini jua tu wewe chapati.
Ndio vitu vyangu.
Chapati tena.
Funga mlango.
Sawa.
Viatu vyangu viko wapi hapa? Cheki mmepigia kule. Hapa ndani huko.
Asa kaka.
Fujo fujo. Twende. Haina chapati. Twende.
Nimesevu Kabuje.
Kaka. Kaka. Simu yako inaita.
Mzee.
Mbona hata apokee simu mtoto mwenyewe?
Amka basi.
Ah, huyu mzee naye napokea au siongee?
Sasa kaka, umpokee, hauwezi ukajua ana shida gani.
Napokea au siongee?
Halo. Halo. Kabuje. Kabuje. Mtoto mbona apokee simu yenyewe hii?
Niliwacha nyumbani kwa ndoto na tumaini, nikidhani mkono wangu utawalinda daima, lakini sasa narudi, machozi yamenifunika. Watoto wangu wapi? Wamepotea njia.
Ehe, hata mlango wenyewe hajafunga.
Mzigo wa nyumba, nimechoka, lakini sitakata tamaa.
Yaani ya watoto hawa.
Nitaomba, nitapenda, nitangoja, mwanga wako waonyeshe njia. E Mungu, ni mzigo wa nyumba, nimechoka, lakini sitakata tamaa. Nitaomba, nitapenda, nitangoja, mwanga wako waonyeshe
Ha? Yaani mpaka wamefunga mlango. Yaani hao watoto hao wananichanganya kweli hao.
sauti zao za meta kwa kelele na giza, mioyo yao migumu wamepotea tena, lakini najua bado kuna tumaini.
Hadi na tena kafunga tena hapa. Hao watoto wameenda wapi hao? Wananichanganya mno.
Upendo wangu hauwezi kufa. Ee Mungu, ni mzigo wa nyumba, nimechoka, lakini sitakata tamaa. Nitaomba, nitapenda, nitangoja, mwanga wako waonyeshe njia. Ee Mungu, ni mzigo wa nyumba, mzigo wa nyumba. Nimechoka, lakini sitakata tamaa, sitakata tamaa. Nitaomba, nitapenda, nitangoja, mwanga wako uwaonyeshe njia. Kesho mpya inakuja, najua wataamka, macho yao yataona mwanga wa kweli. Nitasimama nikiwa baba mwenye imani, familia yangu itasimama tena.
Yaani mpaka muda huu hawajarudi nyumbani watoto.
Baba. Mbona umefika baba?
Kabuja. Andi. Unakunywa pombe siku hizi watoto wangu?
Andi.
ndoto na
Andi.
Abe.
Hebu amka.
Baba.
Tulia hapo, kaa hapo. Hebu jistiri hiyo nguo.
Baba, umerudi?
Mimi ni babako, hebu niamkie.
Shikamoo baba.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Jana kakako Kabuje mulienda wapi?
Tulitoka.
Naomba usinidanganye. Jana na Kabuje mulienda wapi?
Baba, tulialikwa kwenye shule ya rafiki yetu, tulienda huko.
Na hii nini? Hii si pombe hii. Unaidanganya?
Hapana baba.
Unaidanganya?
Hapana baba.
Kakako yuko wapi?
Yupo chumbani kwake.
Na mbona amenikimbia?
Amekukimbia?
Jana mbona amenikimbia huyo kakako?
Mimi sijui.
Yaani ngoja nimfuate. Na huu uchafu poteza, sitaki kuona hapo.
Sawa.
Kabuje. We Kabuje.
Mzee,
Hebu toka mara moja.
kuna nini?
Unalala hadi sasa, amka. Funga huo mlango wako. Funga huu mlango hapa, huu mlango.
Nafunga.
Sio huo, nimemaanisha hapa, funga huu mlango. Hivi we mtoto mbona hujiheshimu? Ah, jana mlikuwa mnatoka wapi?
Mzee, ndio ulichoniitia hicho.
Nataka nijue jana na mdogo wako mlikuwa mnatoka wapi?
Kwamba sasa hivi ndio nianze kutoa ripoti kila ninakoenda, kila ninachofanya nianze kutoa ripoti. Umri huu.
Kabuje, mimi ni baba yako. Haupaswi kunijibu hivyo. Kwa hiyo ninachokuelekeza unapaswa nisikilize. Jana mlikuwa mnatoka wapi? We Kabuje. We mtoto umelaaniwa.
Niliwacha nyumbani kwa ndoto na tumaini,
Kabuje. Unatoka usalimia alafu umevaa hizo nguo zangu. Yaani huyu mtoto ndio hata kunisalimia, anatoka tu anaenda huko. Mungu awasaidie sana.
niliwacha nyumbani kwa ndoto na tumaini, nikidhani mkono wangu utawalinda daima, lakini sasa narudi, machozi
Natoka.
Baba, nikusaidie.
yamenifunika.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Ah, shikamoo kwanza baba.
Nashukuru sana. Mama, hujambo?
Sijambo kabisa.
Asante sana. Hivi wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Diko baba.
Ah, ni Biko.
Ndio.
Basi nashukuru sana binti yangu. Nashukuru sana.
Pumzika tu baba, hata usijali.
Ah, asante, nashukuru. Nashukuru. Inaonekana ni mstaabu sana wewe binti.
Hamna shida baba.
Umefundishwa katika maadili mazuri.
Ndio.
Nafurahi sana. Mimi nashukuru. Haya, asante binti yangu. Ndio hapa yupo katoka, yani kakake kaondoka kaenda huko. Wameondoka hapa wapo.
Basi sawa, hamna shida.
Ndio.
Hamna shida, nitapata hata baadaye.
Ah, ni rafiki yangu huyo Andi.
Ndio.
Ah, siku hizi ni mlevi.
Ndio baba.
Anakunywa pombe, yani anaungana na huyu kaka yake humu ndani, siwaelewi tabia zao. Yaani kaharibikiwa, ni kaharibikiwa kwa kupita maelezo kabisa. Yaani binti, yani naomba kama ni binti mwenzake, naomba ukae naye Andi chini, umuelekeze namna ya kuishi na watu.
Ndio. Sababu nimekuelewa babangu.
Ndiyo binti yangu.
Sawa, nitamshauri, nitajaribu kuongea naye.
Basi jitahidi sana, maana mimi naona nimemshinda. Wanashindwa kunisikia kwa sababu sio wanaona mimi ni mzee. Nashindwa kuelewa kabisa.
Basi sawa, hamna shida baba, nitaongea naye.
Aya, sasa mimi nashukuru.
Sawa baba.
Nashukuru sana.
Ubaki salama babangu.
Aya, asante asante.
Haya, asante, nashukuru baba.
Aya binti yangu.
Anti anakunywa pombe.
Niliwacha nyumbani kwa ndoto na tumaini,
Yo.
Na wewe na jamani.
nikidhani mkono wangu
Sasa wenzako ni sijioni.
Hata hapa uoni jamani.
utawalinda daima.
Ngoja kwanza ni wakati.
Lakini
Ile juzi. Yaani nimetoka hapa, nimeenda kwa kina Anji. Nilimkuta baba Anji anafagia na stori alizonipa. Anji kabadilika ile mbaya. Anji anakunywa pombe. Leo
Jamani.
Huyo.
Naona hela huyo naona kweke ni mtoto yani.
Yaani Asa. Hapo bwana unafika muda wote. Tumbo ndio na haraka leo. Basi ngoja tukisima jua tena.
Yangu mie unakuona umekuja kusuka.
Kwa shoga yangu shapiga umekuja kusuka mwenyewe. Na zinaponiwasha yani hapa sijui kwanza nioshe. Hapo tunaona mambo mabaya. Kwa hiyo unashomboka. Vipakolo kunywa tutaumia. Dada, hebu niache kwanza ndugu wangu.
Afadhali yani hapa nilikuwa nawaza mpaka
Ukumbi ni wako mama, jitawale. Ukumbi ni wako.
Dada, niona nipo cha shoga yangu wewe, mimi nikaenda kanianze kufumua saa ngapi, nikasema tu jamani nitakuja huku hata nifumua huko huko.
Mwana yeye na
Sasa shoga yangu
mwenzako haligandishi. Yaani nimevumilia nimeshindwa. Hivi wewe unaijua kwanza? Hebu nipe. Wewe.
Hello.
Halo, nipe nikupe. Hapo nipe nikupe.
Hebu kwa nikae vizuri, nijiweke sawa mwenyewe umbea ninavyoupenda ninavyoukubali ukinifika hapa.
Yaani hapo kaa vizuri. Hey. Hey.
Hey.
Tunagawa dozi. Asama.
Gawa dozi mama.
Udugu wangu. Nimeona nisilipitishe niligandisha aligandishi na siwezi nipe. Yaani na gawa dozi.
Na kujua mwenyewe kifua chenye kibovu hicho shoga yangu.
Yaani kifua changu kidogo kabisa. Yaani kidogo. Yaani siwezi kuvumilia. Hey.
Hey.
Mama wewe.
Unavyoonekana huo umbeani wa moto tu bana.
Yaani umesokotwa, umesokotwa. Si unajua dozi kabisa.
Usicheleweshe dozi, usicheleweshe dozi. Nipe, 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 nipe kwanza.
Shoga yangu. Lako la kwangu.
La kwako langu.
Ehe. Si mambo hayo. Sasa shoga yangu hapo ulipo unajiita mtoto wa kike, mtoto wa kike aswa. Yaani kabisa hapo ni mama. Shoga yangu, anti hivi baba kwa kwenda sokoni? Sio mara ya kwanza wala mara ya pili, ni siku nyingi babako anaenda sokoni, anaenda kuchota maji. Juzi nimefika hadi kwenu, nasikia shoga yangu umebadilika vipi?
Kinachokuuma wewe kitu gani? Yaani kutwa kuzima mnakaa hapa kusema majumba ya watu yanawahusu. Yule ni baba yangu, mimi babako wewe.
Dada wewe. Siku zote ukweli unauma. Ndiyo dada. Sasa kama unataka kuendeleza na sisi udugu uendelee. Yaani udugu wewe hivi kabisa, si unajua kabisa. Yaani wewe hivi. Shoga yangu badilika. Badilika mama, badilika. Upo. Mtoto wa kike wewe, badilika.
Mkiona vipi muendelee kuongea, mkiona haya yanawatosha mkae kimya. Haya ni usu wala sio kazi yangu.
Sio tosha, sio tosha sasa wewe.
Fateni yenu ya kwenu, amewashinda jolojolo tunawatia jasho.
Shoga wewe. Shoga. Jamani.
Niliwacha nyumbani kwa ndoto na tumaini, nikidhani mkono wangu utawalinda daima, lakini sasa narudi.
Naam.
Za saizi kwema,
Salama kwema. Vipi huko utokako huko?
mimi vizuri, tuko vizuri.
Ndiyo binti yangu.
Baba, mimi nataka kuongea na wewe, sijui utakuwa na muda.
Hata hapo tunaweza tukaongea sasa hivi.
Baba, sisi ni watoto wako, bado ni akili zetu ni ndogo baba. Ukiweza kutuhukumu saa hizi na hatuna mwingine wa kumtegemea zaidi yako baba, tunaomba tusamehe, tunajua tumekukwaza sana siku mbili hizi.
Binti yangu. Anji.
Ndio,
Tabia mlizokuwa mnazifanya humu ndani sio kwamba baba nilikuwa nafurahia. Sio kwamba nilikuwa napenda hizi tabia ambazo mnafanya humu ndani.
ndio.
Na kaka yako najua ndio ambaye amekuharibu wewe, na wewe ulikuwa unamfuata wewe kaka yako. Sasa mimi nashukuru kwa kuweza kujitambua kama wewe ulikuwa unaharibikiwa na kufuata grupu la kaka yako. Sasa kama hivi mimi tangu nimekusamehe. Nimekusamehe kwa moyo wangu kabisa.
Asante baba.
Basi binti mimi nashukuru kwa kulijua hili. Nashukuru sana.
Natambua sana.
Asante baba.
Haya, nashukuru binti yangu. Kuwa na amani.
Asante baba.
Basi unaweza kuendelea na kazi hapa za nyumbani.
Sawa.
Haya, sawa.
Niliwacha nyumbani kwa ndoto na tumaini, nikidhani mkono wangu utawalinda daima, lakini sasa narudi,
Andi. Unafanya?
Tunafanya safi.
machozi yamenifunika watoto.
Kuanzia lini? Mzee wa.
Anatoka.
Sasa ungemwachia fagio.
Kwa nini fagia yeye wakati mimi nipo?
Kwani tulikubaliana vipi?
Kaka, hebu tujaribu, kuna muda tujaribu kurudi nyuma. Tukumbuke kwamba yule ni mzazi.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Wewe. Wewe hapo. Mimi nipo ndani.
Poa.
E Mungu, ni mzigo wa nyumba, nimechoka lakini sitakata tamaa. Nitaomba, nitapenda, nitangoja mwanga wako waonyeshe njia. Sauti zao zameta kwa kelele na giza, mioyo yao migumu, wanapotea tena, lakini najua bado kuna tumaini.
Andi, unajua una vituko siku hizi. Unajua una vituko siku hizi. Ehe. Hiyo ni.
Sasa kinachokuchekesha wewe kitu gani?
Ayo, Andi. Andi. Andi, unajua una vituko siku hizi. Unajua kuna vituko siku hizi.
Hivi kaka, wewe umeamka tu huko umefika hapa, ni yako tu ulichokoza, si ndio?
Eh.
Mimi sio mchokozi.
Wewe unasoma kitabu cha dini? Unasoma Biblia?
Haya, wewe shida yako kitu gani?
Mimi sina shida.
Naonekana na shida. Ukiniangalia naonekana na shida. Mimi sina shida. Wewe, unasoma ni wewe.
Sio kosa lako kaka.
Niambie kuna nini huku? Labda na mimi naweza nikatamani. Kuna nini?
Hata Biblia inasema ukikumbuka ulipokosea, jaribu kurudi nyuma. Sasa sijui wewe unafikiria nini mpaka hivi saa hizi haujioni kama unakosea
Unajua Andi, sisi tushakuwa watu wazima. Lakini mzee anataka kutuendesha kama watoto. Hiyo ni changamoto.
hivi kaka? Imagine tu baba angekuwa wewe, alafu wewe ungekuwa baba.
Si ndio maana sijawa Andi. Mimi nitakuja baba ni yako.
Kumbuka ipo siku na wewe utakuja kuitwa baba. Wewe ni baba wa familia.
Sio kila mtu lazima aoe. Sio kila mtu lazima aoe.
Hayo ni maneno yako, ni maneno ya mkosaji, sio mbaya.
Andi.
Siku yaja, haina saa, muda wala majira.
Andi, kwa nini unaongea hivyo?
Kumbuka tu,
Unakaribia kufa nini? Eh?
siwezi nikajua Mungu wangu kanipangia kufa lini, hata nikifa saa hizi, ila kikubwa tu niwe nimekuambia ukweli kakaangu, utambue unapokosea na ujaribu kurudi nyuma, bado hujachelewa. Hivi wewe ungekuwa mzazi, watoto wako wangekuwa na tabia kama za wewe, wangekuwa wanakujibu hayo majibu unayomjibu wewe baba, tabia hizo unazomuonesha wewe baba, ungejisikiaje? Alafu hapo hapo pia unatarajia kuitwa baba. Kumbuka sasa ni mtu mzima kaka, wewe ni mtu mzima, usifate makundi, usifate maneno ya watu nje wanasema nini. Hivi ukumbuke baba ametoka wapi na sisi, amepitia mangapi, ingawa alikuwa peke yake. Ni wangapi ambao ni watoto wangapi ambao wanaacha huko nje, lakini baba hajataka kututupa sisi. Hivi haufikirii, haikugusi hata moyoni hata kidogo tu?
Andi, mimi nimekuelewa. Kuelewa vizuri sana.
Nitajitahidi kubadilika dada yangu. Nachoweza kukuahidi nitajitahidi kubadilika. Na kwa sababu tu umeongea kama dada.
Usiongee kwa kuniridhisha. Fanya vitendo kweli.
No, namaanisha umeongea vitu vya msingi. Ipo siku na mimi nitakuja niwe baba. Ipo siku na mimi nitakuwa na familia yangu. Siwezi kuvumilia watoto wangu kwa wanifanyia kufanya. Andi,
Kesho mpya inakuja,
Nashukuru kakaangu kwa kunielewa.
asante.
najua
Na
Nashukuru sana.
wataamka, macho yao yataona mwanga wa kweli.
kuahidi nitarekebisha na baba vizuri na tutaenda wote kanisani.
Nitafurahi sana kakaangu.
Na kuahidi hilo.
Asante.
Nitasimama nikiwa
Basi nitaongea na baba nikikutana naye.
Sawa kaka.
baba mwenye imani,
Basi mimi natoka.
Haya, mi nipo sina, nipo tu hapa.
familia yangu itasimama tena.
Kwa makini.
Ee Mungu, umenibeba kwa neema,
Alafu hivi vinyago unavigeuza ni hivi.
Sasa si wewe mwenyewe.
watoto wanarudi nyumbani. Nimeomba, nimependa, nimeona mwanga wako ukiwaongoza njia.
Aisee. Andy. Andy.
Nyumba
Abe baba.
Hebu njoo mara moja hapa.
imepona, umejaa shukrani.
Pita huko.
Mzigo wa nyumba sasa ni baraka.
Shikamoo baba.
Marahaba. Ujambo?
Sijambo.
Unaendeleaje hapo?
Tunaendelea vizuri.
Hivi mtoto yuko wapi?
Nilikuwa jikoni kule.
Ah, sawa. Kakako naye yuko wapi?
Na sipo chumbani kwake.
Basi naomba niite mara moja aje hapa.
Sawa.
Mwanga wako ukiwaongoza njia.
Namba.
Pita hapo kae. Vijana wangu, mimi nimewaiteni hapa kwa jambo moja. Huu mchezo ambao unaendelea hapa ndani na tabia ambazo mnazifanya ni vitu vili tofauti kabisa, yaani siueleweni kabisa.
Mzee, najua yote unaongea kwa ajili yangu. Nimekuwa mtoto mbovu, nimekuwa mtoto muovu, nimekuwa mtoto mbaya kwako. Baba, unisamehe. Kuna wakati kuna vitu unapitia katika ujana, unashindwa kujitambua, nashindwa ku maintain ile nafasi yangu. Dada yangu ameongea na mimi kwa urefu sana, ameongea na mimi kwa urefu sana, amenielekeza. Baba, mimi nimeelewa. Naomba unisamehe.
Kabuje mwanangu. Kabuje mwanangu, kijana wangu. Mimi baba yenu sikuhitaji muwe katika hayo mazingira ambayo mlikuwa mnaishi. Sikupenda. Naomba usimame na ukusamehe. Naomba simama.
Naomba unisamehe baba.
Naomba simama kijana wangu. Hadi njoo. Nyinyi ni vijana wangu. Mimi sikuwalea katika mazingira ambayo mlikuwa mnahitaji nyinyi. Nashukuru sana kwa kuweza kujitambua. Na nashukuru kwa kuweza kujitambua kama ni baba yenu na nimewalea mazingira gani. Ninashukuru sana. Nashukuru sana. Mimi ni masameni.
Niliwacha nyumbani kwa ndoto na tumaini, nikidhani mkono wangu utawalinda daima, lakini sasa narudi, machozi mengi.